Wakamdhihaki wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi. Sasa Yesu akiwa amepelekwa kwa Pilato baada ya kusalitiwa na Yuda, Pilato alijua kabisa kuwa wamemtoa Yesu kwa husuda, kwa chuki. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, Pilato anataka kumhukumu Yesu, mke wake akamsogelea akamwambia, usiwe na neno juu ya huyo mwenye haki, kwa sababu mimi nimeota usiku kwamba nimepata shida sana kwenye ndoto, kwa hiyo usimguse huyo mwenye haki. Alafu akarudi kukaa namna hii. Na ndoto aliyoota mke wa Pilato ni kitu halisia kabisa, kwa sababu ukiangalia kwenye Kutoka sura ya 23 mstari wa 7 anasema, jitenge mbali na uongo wala wasio hatia, na mwenye haki usimuue, kwa kuwa mimi sitamhesabia haki yeye aliye mwovu. Kwa hiyo alichosemeshwa mke wa Pilato kilikuwa ni sahihi, na yeye akaenda kumnong'oneza mme wake akiwa amekaa pale. Kwa hiyo pressure ilizidi kwa Pilato. Wanaambia, wanamshinikiza, msulubishe huyo, msulubishe huyo, msulubishe huyo, msulubishe huyo. Lakini Pilato anawauliza kama jaji, kama hakimu, anawauliza, Anawauliza, kwani ni ubaya gani aliyoutenda? Ni ubaya gani aliyoutenda? Hawaelezi ubaya, maana haupo huo ubaya. Wao wakapiga kelele tu, asulubiwe, asulubiwe, msulubishe, msulubishe. Pilato alipoona ghasia inazidi, alichukua maji. Alichukua maji, alafu akanawa mikono namna hii. Nikajiuliza, kwa nini asingenawa miguu? Akanawa mikono namna hii, akasema, mimi sina hatia juu ya mtu huyu, mchukueni mkamsulubishe wenyewe. Maana yake alikuwa anasema, mtakapomsulubisha, mamlaka yangu ya kiuamuzi na ya kiutendaji haiko pamoja na ninyi, mimi sijahusika. Ndio maana alinawa mikono. Mkamwage damu kwa mikono yenu yenyewe, mimi sijatoa hukumu hiyo. Alikataa, akanawa mikono yake. Maana yake mimi simo. Lakini wale watu wakasema nini? Wakasema damu yake sijui na nini yake iwe juu yetu na watoto wetu. Hebu imagine. Hebu imagine. Hebu imagine. Wakati mwingine tunaongea vitu hata hatuelewi tunaongea vitu gani. Damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Angalia kwenye Mithali sura ya 14 na kupeleka taratibu uelewe kazi ya mikono kabla sijaingia na kutaka kuingia. Sura ya 14 Mithali mstari wa kwanza anasema, mwanamke mpumbavu ataiharibu nyumba yake, sio kwa miguu yake mwenyewe. Anasema kwa mikono yake mwenyewe. Maana yake mwenye hekima ataijenga kwa mikono yake. Maana yake ni nguvu yake ya kimaamuzi na nguvu yake ya kiutendaji ndiyo itajenga au itabomoa nyumba yake. Sasa upumbavu ndio unakimbilia kwenye nguvu ya kimaamuzi, unakimbilia kwenye mikono ya mwanamke, na kwa sababu hiyo hata mwanaume. Upumbavu au ule ujinga unakimbilia kwenye mikono ya mwanamke au mwanaume, kwenye nguvu ya kimaamuzi na nguvu ya kutenda, alafu anabomoa yeye mwenyewe. Anachofanya shetani, anakuza ule ujinga na upumbavu, alafu unakwenda kwenye mikono. Ndoa yako aka hakuna hata mtu mwingine, mawifi wako mbali, nani wako mbali, wewe mwenyewe kwa mikono yako, nguvu yako ya kimaamuzi na nguvu yako ya kiutendaji. Ndio maana Suleiman alipopewa mamlaka ya kuwa mfalme, alimuomba Mungu hekima. Maana yake nini? Imsaidie kwenye mikono yake anapotawala, kwenye nguvu ya kiutendaji na nguvu ya kimaamuzi, ili ufalme wake uwe sawa sawa. Yaani ningekuwa mimi ndio wewe rohoni, ningeshaanza kumwambia Mungu mikono yangu, Mungu mikono yangu ya rohoni na ya mwilini, mikono yangu. Inawezekana nimefungwa.
Shetani akifunga, mimi nakwambia kukuluka utakavyokukuluka huwezi kufanikiwa. Kwa sababu nguvu ya kiutendaji kama nilivyokuambia imewekwa kwenye mikono. Ili uzalishe ufanikiwe kwenye biashara ni mikono, sio miguu, ni mikono. Akifunga namna hii utazalisha, utafanya utakachofanya, lakini hutafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya kiutendaji imefungwa, mikono imefungwa. Ombea mikono, mtu wa Mungu, mikono inayozalisha, mikono inayofanya maamuzi. Unaweza ukawa una fikra njema za kufanya biashara fulani, lakini umekosa nguvu ya kimaamuzi ya kukuingiza kwenye hiyo biashara. Mikono imefungwa. Unafikiri, unakaa, lakini hufanyi. Unafikiri, unakaa, lakini hufanyi. Shida ni nini? Mikono. Angalia mikono yako imefungwa katika utu wa ndani, katika utu wa roho. Hutakaa ufanikiwe, kwa sababu shetani anajua hapo ndipo penye nguvu ya kiutendaji na hapo ndipo penye nguvu ya kimaamuzi. Wazo unalo siku nyingi, lakini haulifanyii kazi. Mikono imefungwa. Badilisha namna yako ya kuomba. Mikono imefungwa, nguvu ya kimaamuzi na nguvu ya kiutendaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nitaibariki kazi ya mikono yako. Nguvu yako ya kimaamuzi, nguvu yako ya kiutendaji. Ndio maana utaelewa hata tunapokwenda wiki ijayo anaposema nachukia moyo uwazao mawazo mabaya. Utaelewa. Yaani kidogo kidogo. Somo moja linaweka ngazi ya lingine. Sasa basi, ili kujiepusha na mikono imwagayo damu, lazima ujue baadhi ya sababu zinazotoa msukumo wa mtu kumwaga damu isiyo na hatia. Sababu ya kwanza unaipata kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 12. Ubaya wa matendo yako wewe. Kaini alimuua ndugu yake, alimwaga damu ya ndugu yake kwa sababu ya matendo yake yalikuwa mabaya kuliko ya mwenzake. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 12. Sasa kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya, akamuonea wivu mwenzake mwenye matendo mema. Ndio maana Mungu anamuuliza, anamwambia Kaini, kwani ukitenda vema hutapata kibali? Kwa hiyo sababu iliyomsukuma kumwaga damu isiyo na hatia ya ndugu yake ilikuwa ni ubaya wa matendo yake tu. Maovu yako wewe kama mwanaume, unaendaenda kwenye nyumba nyumba huko, kwenye nyumba nyumba huko, ndogo sijui gani, unaendaenda huko, kwa sababu ya ubaya wa matendo yako unafika mahali mpaka unaamua kumpoteza mke wako ili huyo wa nje ndio ashike hatamu. Unamwaga damu isiyo na hatia. Ubaya wako wewe ndio unasababisha mpaka kumwaga damu isiyo na hatia mwenzako. Kuna watu wameua wake zao kwa sababu ya matendo yao mabaya ya kuwa na wanawake wengine huko nje. Kwa hiyo anaona ngoja mmalize huyo, analeta kiwingu ili huyo wa nje aingie ndani, anamwaga damu isiyo na hatia. Usifanye hivyo mtu wa Mungu, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Kama umemchoka mwambie tu Bwana, nenda tu, nenda tu, lakini usifanye hivyo. Kaini akaamua kumwaga damu isiyo na hatia. Maana matendo yake yalipokuwa mabaya kuliko ya ndugu yake, Biblia iko wazi kabisa, inasema sura yake ikakunjamana namna hii, ikakunjamana namna hii. Unajua hata maofisini, wewe ukiwa mtu mwenye haki, hutaki rushwa, mambo yako yamenyoka namna hii, wale wanaotenda mabaya watakuchukia kwa sababu ya mabaya yao. Wewe umekuwa kama nuru. Nilishawahi kuambia hapa, kuna dada mmoja tulisoma naye ni hakimu, mambo yake yamenyoka hivi, achukui rushwa ya mtu, achukui. Mahakimu wenzake wakachukia kwa sababu ya ubaya wao, wakamchukia huyu kwa sababu ya matendo yake mema, wakamwekea jini kwenye kiti chake. Alipokuja kukaa, lile jini likamvamia. Wanataka kumwaga damu isiyo na hatia. Aliponea kwenye maombi. Ndio maana watoto wangu, mimi nawaambia tena na tena, Msidharau maneno haya ya madhabahuni tunapotangaza mifungo na maombi. Msidharau watoto wangu, msidharau. Daniel alifika mahali akawa analia toba, anamwambia Bwana, hatukusikiliza maneno ya manabii wako, ndio maana leo tumepata na mabaya haya. Laiti tungeyasikiliza maneno ya manabii wako. Msiadharau maneno haya watoto wangu. Kuna mtu aliniambia baba, duniani uchawi upo. Mimi nililogwa, ananisimulia. Nawekewa ugali namna hii, nauona ni ugali. Nikikata tonge namna hii, nikiweka hapa ni mavi. Kigoma. Anachukua ugali kabisa, ugali katoweza kwenye mchuzi, akiweka hapa mavi. We cheka tu, mimi sicheki, niko kazini. Kama hujalogwa, kuna watu wamelogwa, kuna watu wanajua kuloga. Ugali ukiweka hapa mavi. Maana yake anasema wewe usile na mpaka tunahakikisha umekufa, chakula hakiingii. Usione unakula ukafikiri poa. Mimi nakwambia kwamba unakula chakula kinakwenda ukafikiri ni hivi hivi. Ukisikia mambo haya utalia na kumwambia Mungu, mimi nakushukuru. Na hali yako ya uchaji itaongezeka. Sasa mtu wa namna hii unafikiri hata alikuwa anafanya biashara atafanya biashara? Hata alikuwa kazini unafikiri ataenda kazini tena? Anaendaje kazini kwa chakula kipi anachokula? Ndio maana tunaposema Mungu kwanza, tunamaanisha Mungu kwanza. Sasa sisemi usifanye biashara, sisemi usifanye kazi, ila Mungu akupe hekima ya kubalance mambo yako, kwa sababu unaweza hiyo kazi usiifanye, unaweza hiyo biashara usiifanye, unaweza hiyo hela usienjoy. Mimi nakwambia unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kwa hiyo Kaini sura yake imekunjamana, na Mungu anamwambia kwa nini sura yako imekunjamana? Kwa nini sura yako imekunjamana? Inawezekana uko hapa au unaniangalia mahali popote pale, sura yako imeshakunjamana dhidi ya bosi wako, sura yako imekunjamana dhidi ya mkeo, sura yako imekunjamana dhidi ya mfanyabiashara mwenzako. Ulichobakiza ni kumwaga damu isiyo na hatia. Kunjua hiyo sura, kunjua hiyo sura. Kama utaendelea hivyo, nakwambia huna muda mrefu utamwaga damu ya bosi wako huko kazini, utamwaga damu ya mfanyabiashara mwenzako, utamwaga damu ya mmeo, utamwaga damu. Lakini angalia Sauli vis-a-vis Daudi. Tendo la Daudi kumuua Goliath ni tendo lililompa Mungu utukufu na ushindi mkubwa kwa watu wa Mungu. Lakini ni tendo ambalo lilimuingizia hofu Sauli na chuki. Matendo yake mabaya yanamkasirikia mtu aliyofanya ukombozi kwa taifa. Anasema kama wamempa Daudi sijui makumi elfu, ni kitu gani kingine sasa watampa ufalme, alafu mimi nitabaki? Kwa hiyo akaanza kuiwinda damu isiyo na hatia, kwa sababu matendo yake hayakuwa mazuri. Kwa sababu niwaambie ndugu yangu, tumetangaza hapa wiki ijayo tutakuwa na semina ya siku 5 kwa habari ya dhambi. I wish uhudhurie siku hizo zote 5. Kwa sababu kama alivyosema, dhambi ni mfumo. Utahangaika kumfa. Unajua Agano la Kale walikuwa wanasema sijui mkono ukikosea kata, sijui utakata viungo vyote na bado dhambi haijaondoka. Utaondoa jicho, utaondoa sijui mkono, yani unavyohangaika sijui na watoto na mume, unahangaika na matawi tu. Dhambi ni mfumo. Usiposhughulikia mfumo, mimi nakwambia kila siku utateseka. Rais Samia yuko kule Ikulu, lakini utamkuta mpaka kwenye kata. Kata kule yupo. Ukigusa kwenye kata unamkuta Samia kule. Lakini mwenyewe yuko Ikulu kule. Nini? Serikali ni mfumo. Ni mfumo. Ndivyo dhambi.